Mtazamaji wa Truth Media, baada ya kumalizana na ndugu yangu Mohamed Makawila, sasa katika benchi langu ni zamu ya mzee wangu Mzee Malinyi. Lakini kabla ya kuendelea na Mzee Malinyi, nikukumbushe kuwa maduka yetu ya Kwa Mchina Store yanakuletea ofa kubwa kabisa ya nguo kuelekea sikukuu ya Eid el-Fitri pamoja na Pasaka. Tunakupatia jinzi kali kabisa kwa shilingi 17,000, t-shirt kali kwa shilingi 10,000, viatu kwa 10,000, mashati kwa shilingi 10,000 na jezi za timu mbalimbali kwa shilingi 10,000 tu. Maduka yetu yanapatikana Dar es Salaam, Mbezi Luis, roundabout ya Kinyerezi, karibu na sheli ya Mount Meru. Lakini pia tunapatikana Dodoma katika stendi kuu ya 88 ya mabasi ya mkoa ndani ya jengo la Dig In Terminal Lodge. Lakini kwa maelezo zaidi piga namba 0753788977 kwa maelezo zaidi. Nikukumbushe kuwa ofa hii ni maalum kwa ajili ya sikukuu ya Eid el-Fitri pamoja na Pasaka. Mzee Malinyi, kwema?
Kwema ndugu yangu, habari za kwako?
Salama kabisa. Ushawanunulia watoto nguo?
Ah, zamani.
Eh?
Zamani kabisa.
Kweli? Kwa sikukuu watoto wanatamba.
Si bajeti. Bajeti mapema tu. Kwa sababu hii ndio sikukuu yao watoto.
Mzee Malinyi, kwanza tuanzie kwenye dabi iliyoghairishwa tarehe 8 siku ya Jumamosi. Mzee Malinyi, ulinipigia sana simu ukilalamika, ukasema mimi bora nipate hasara lakini timu yangu isiende kucheza, na kikipigwa tu kitawaka.
Si umeona zile za juzi za wale TMA ile alikuwa anapigwa Yanga goli 3. Kazikimbia zile.
Yanga wapi wakati umekula nyoya Mzee Malinyi?
Kazikimbia zile alikuwa anapigwa goli 3.
Mzee Malinyi umekula nyoya bwana.
Sawa sawa. Wale walichungulia. Baada ya kuchungulia wakaona kwamba wanafungwa. Sawa eh? Kwa sababu wao walijidanganya na mambo yao ya kishirikina kwamba, sikiliza, walijidanganya na mambo yao ya kishirikina mpaka Alhamisi kwamba Simba anafungwa goli 3.
Sasa kama
Ilipofika Ijumaa imegeuka, anapigwa yeye. Mpaka Jumamosi anapigwa yeye, wakachungulia, wakaenda wakala, tufanyeje? Cha kufanya, kwa sababu Simba tayari tumepata taarifa wanakuja kufanya mazoezi, sisi tutafunga mageti. Tukifunga mageti lazima huyu atachukia tu, atatumia kanuni ya 17 mabano 45, sisi tutakuwa tumeokoa kufungwa. Na kweli wamefanikiwa hilo. Engineer Hersi akapeleka wahuni pale, wahuni wamefanya fujo, kuzuia milango, meneja wa uwanja naye tunamuita naye muhuni vile vile, hastahili kuwa meneja wa uwanja. Katika mameneja wabovu, huyu meneja wa uwanja sasa ni mbovu, na ndio maana ukuta hata CAF wameufungia ule uwanja. Uwanja tangu mwezi wa 4 mwaka jana, tunasema.